Familia ya mchimba dhahabu ambaye bado amekwama chini ya vifusi kwa siku 9 sasa inataka serikali iingilie kati, kwani matumaini ya kumpata jamaa wao akiwa hai yanazidi kudidimia.
Na Tom Okwach angali kwenye shimo hilo tangu tarehe 2 mwezi huu ambapo mgodi wa Abimbo huko Siaya ulipoporomoka.
Naam, na kama anavyoarifu Raquel Muigai, wale waliojitolea kumwokoa wana matumaini kuwa watampata akiwa hai.
Tom ukiwa shimoni humu kwa siku ya 9 tangu mgodi wa Abimbo uporomoke tarehe 2 mwezi huu.
Kitambo tulikuwa tunaweza msikia akigonga gonga, saa zingine mimi wakati wa mwisho aliongea na mimi akatujulisha, like tulijua ya kwamba bado yuko hai.
Tukiwa tumekaribia kumfikia, tunapata shimo linaporomoka, inaturudisha, tunaanza tena upya. Mpaka sasa hivi bado tumeachia tingatinga ndio iache kupanua, tuache kumfikia.
Familia yake Tom imekita kambi hapa tangu mkasa huo kutokea, ila sasa wamesalia peke yao pamoja na waokoaji wachache.
Sababu tangu hii kitu nafanya mimi naona hakuna kitu naelea mzuri.
Wakati hawa saba walikuwa chini, walikuwa serious. County government walikuwa wanatusaidia sana. Sasa hii tunaona usaidizi lakini iko chini. Hata fuel ya kumanage ya kufanya kazi mpaka excavator ifike penye kijana ako hakuna.
Shughuli ya kuwaokoa waliokwama kwenye vifusi imefanywa na vijana wa kujitolea, vijana ambao walikuwa wakifanya kazi pamoja na waathiriwa.
Tumekuwa tukilala hapa, tunafanya kazi usiku na mchana, kuanzia asubuhi mpaka jioni, kwa sababu tunaona like huu mtu yuko tu karibu na anaongea. Sasa watu wamechoka kwenye kwa usingizi, alafu pia ile pesa watu wanaweza tumia saa hizi imeisha. Yeah. Na hii ndio ilikuwa tegemeo letu hapa, na hatufanyi kazi kule, tumeacha familia nyumbani.
Kwa mujibu wa vijana hao, aliko Tom kuna maji mengi ambayo yanafanya mchanga huo kuwa chepechepe.
Tumeshindwa vile tunaweza ambia hata watoto juu hapo awali tuliambiwa anaweza tolewa karibu kama bado yako hai. Sasa hata sisi hatujui.
Waokoaji hao wanasema kuwa walipata ishara kutoka kwa Tom Okwach siku ya Alhamisi kuwa yuko hai. Hata hivyo, tangu siku hiyo hali yake haijulikani. Familia yake ikiitaka serikali kuu kutuma vifaa maalum vya kumwokoa mpendwa wao. Raquel Muigai, Runinga ya Citizen.